Refresh.
Anyways, tukija kwa taarifa ya pili, tupo na TUERNY, moja kati ya warembo jamani kutoka hapa nyumbani, and wenyewe wanamuita Pisi Kali TUERNY. Lakini tulisikia kwamba TUERNY unakuja na album na utatoa ngoma na vitu kama hivyo, kwamba umehamia sasa hivi kwenye muziki. Hizo ni habari ambazo tulizipata tangu kipindi kile ilipokuwa inasemekana upo katika mahusiano na moja kati ya producer mkubwa tu nyumbani hapa S2KIZZY. Sasa walimwengu wana mashaka kidogo na kipaji chako, na wengine wanahoji kwa nini muziki TUERNY jamani, kwa nini sio fashion?
Amna, kwa mimi naenda tu kufanya kwa sababu naweza kufanya na nitafanya kweli. Kwa sababu naweza kufanya.
Nani amekuinspire uingie kwenye muziki tu?
Wote na wengi kweli ambao ningeweza kuwataja, lakini wako wengi. Wote wanani inspire mimi. Wakina Mimi Mars, Zuchu. Yeah. Wengi wengi wengi, Maua, ta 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 ta.
Ni watu ambao wanakuinspire.
Yeah, wengi tu.
So far mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho umekiandaa labda kwa ajili ya mashabiki zako sasa kwenye upande wa muziki, kwa sababu tujaona ukitoa chochote na yani nini ambacho kinaendelea kwenye swala zima la muziki wako sasa?
Actually nimesha shoot video 4. Yeah. Kwa kuna vitu ambavyo nasubiri director pia amalize blah blah blah. Siwezi kuongea vitu vingi upande huo. Lakini nimeshajiandaa, niko bien. Nasubiri tu muda uende niache vitu vyangu. That's it.
Baby nini?
Hapana.
Au mwamala?
Hapana, Mange Kimambi.
Mange Kimambi anasemaje?
Ameposti to something. It's crazy. Yeah.
Hivi wewe ni mmoja kati ya watu ambao unamfuatilia yule dada?
Na ni Mange. Hell yeah, why not?
Na ni mtu ambaye unamkubali?
Anafanya anachoweza kufanya kwa wakati. It's nice.
Ushakutana na story yoyote kuhusiana na wewe ambayo labda ameipost Mange Kimambi?
Nyingi. Nyingi tu.
Na unakuwa unaichukuliaje?
Kwa mimi. Ah, ha, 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 kawaida. Siekagi feelings.
Haujawahi kucatch labda kumind hivi?
No, aendelee tu kutupaisha, it's nice. Kila mtu anaenjoy kwa wakati. Yeah.
Kuna wengine mna enjoy.
Hell yeah.
Lakini kama utakuwa unakumbuka nyuma, TUERNY aliwachanganya kidogo watu na mashabiki kidogo kutokana na huba zito ambalo lilikuwa linaendelea baina yake na S2KIZZY. Akatuvuruga zaidi baada ya kutoka kwa S2KIZZY akaenda kwa Baddest, ambaye tunafahamu hawa wawili ni watu ambao wanafahamiana na ni washikaji. Sasa inasemekana lengo kubwa la TUERNY kuwa na S2KIZZY ni ili aweze kuingia kwenye muziki kirahisi. Kama nilivyokuambia hapo earlier, S2KIZZY ni producer mkubwa tu nyumbani, and kwa upande wa Baddest ilibidi awe na Baddest ili apate urahisi wa kuandikiwa ngoma zake. Sasa baada ya shida zake zote kuisha, akaamua kuwaacha wote wawili na kuhamia kwa doni mmoja ambaye jina bado hatujalipata, ndo anayemweka mjini.
Hao wengine wote nilikosea. Yeah.
What?
Yes, hao wengine wote nilikosea.
TUERNY jamani. Zombie, Baddest, Sagodi, wewe Sagodi.
Nilikosea.
Uli.
Nilikosea.
TUERNY we. So far sasa hivi relationship status yako ikoje?
Sipo single.
Uko single.
Kabisa na mchumba. Mchumba, can you imagine that? Mchumba.
Mchumba, sio bwana wala sio danga.
Hapana, mchumba.
Labda mna malengo ya ku
Hey, yo, grr, bow. Trust me. Mchumba ndindindi huyo.
mchumba. Uko na mtu fulani hivi ambaye hayuko kwenye industry ya entertainment na sio mbongo.
Hayupo kabisa huko. Siwezi kusema ni kitu gani yeye, lakini hayupo kabisa kwenye chochote wakati wowote ule, hayupo huko kote.
Nini ambacho umevutiwa kwake?
Kwa sababu hayupo huko kote.
Hicho tu.
Ni kwa sababu ya hivyo tu.
Kuna changamoto ambazo ulikuwa unahisi unapitia labda ku date na watu ambao ni maarufu nini na mko kwenye industry moja.
Hapana, sijawahi kupata changamoto. Changamoto kama nini yani? Ndo zikoje changamoto?
Sasa kwa nini hutaki kuwa na watu ambao wapo kwenye industry?
Basi tu mtu unajua kabisa muda fulani unakosea, unatembea sehemu fulani, lakini it's not all that.
To expect kuona TUERNY akiwa anaenda kulea.
Kwa jambo kama hilo sasa hivi siwezi kusema, lakini subiri kidogo utashangazwa. Kushangazwa unajua? Nitakushangaza.
Nishangaza. Au utatushangaza.
Nitawashangaza nje.
Wa Tanzania.
Bow.
But sasa hivi ni mtu gani? Tuambie tu labda tuongee, ni mtu aina gani yani?
Mtu tu ambaye tu yuko very smart, anajielewa mwenyewe kama ninavyosema hapa. Haipo kila sehemu. Ndio.
Sio mtu kwenye my industry.
Yaani hapendi kabisa hata kusikia. Hapendi hata kusikia, lakini yeye yuko free kuniacha mimi nifanye vitu vingine. Yeah.
Usimwache.
Hatuwezi kuachana, narudia mara tatu. Ta kuachana.
Kwa mwezi
Oho. Kwa hiyo kaka zetu ulikosea kuwa nao kwenye mahusiano. Hii mbona kali. Anyways, lakini hii interview ukitazama tumefanya kwenye apartment moja ambayo anaishi TUERNY. Sehemu nzuri sana, ila ilibidi tumuulize pale analipaje, bei yake, gharama zake, kwa sababu ukitazama sio pa kuchukulia poa.
unalipia shilingi ngapi hapo kwenye apartment ambazo unaishi?
Dola 2,000.
Dola
2,000.
kwa mwezi.
Yes.
Okay. Dola 2000 kwa mwezi sasa shilingi ngapi ya Kitanzania?
Sasa na milioni 4,600,000.
Milioni 4,600,000.
Tegemea kwa sababu in terms of tunalipa in terms of dollars, so inategemea sometimes ina change rate, so inaweza ikawa labda milioni 4,700,000, inategemea.
Inategemea na exchange rate.
Yeah.
Kwa kazi gani TUERNY?
Kwa sababu inachakalika. Mwenyezi Mungu anasema fanya mchakato naye atachakatua mbele ya safari. So umekaa kaa tu unazubaa.
TUERNY wewe. Basi na sisi mbinu jamani, na sisi tuweze kulipa makodi ya milioni ngapi huko?
Chakalika.
Eh bwana, milioni 4 na kama laki sita hivi. Tupige hiyo ni kwa mwezi mmoja TUERNY, right?
Yes.
Tukijaribu kupiga kwa unalipa kwa miezi mingapi kodi?
Kwa miezi 6.
Ni milioni 27 kwa miezi 6 TUERNY unalipa kodi.
Hell yeah.
Sasa hizi hela zote zinatoka wapi?
Nimesha kwambia fanya fanya mchakato brother.
Sema ule mpata ndugu yangu usimwache.
Siwezi kumwacha, tuwezi kuachana.
Ukiwa unataka kwenda out, ni kiasi gani cha pesa huwezi kukosana? Yaani huwezi kutoka bila kuwa na hicho kiasi cha pesa. Si chini ya shilingi ngapi?
Inategemea. Milioni 1, sometimes unakuta bana natoka na 500,000, sometimes natoka na 700,000, 800,000, depends. Lakini naweza nikatoka hata milioni 3 sometimes.
Unaweza kutoka hata na milioni 3.
Milioni 3 naweza nisiitumie kabisa kwa sababu mimi si mtu wa marafiki marafiki sana, na napenda kweli yani ile ku overshare.
Producer Zombie na yule ndugu yetu msanii walikuwa wanakuweza kweli, kwa sababu uko very expensive. Kwa ukikumbuka kwa haraka haraka ni watu walikuwa ambao pengine labda wanachangia nini hata makodi nini. Hizi milioni 27 hizi madola dola fulani 2000 hivi walikuwa wanaweza kufika at least basi hata kwenye hata kidola 500 fulani hivi.
Ni vitu ambavyo watu huwa tunakosea, kwa hiyo siwezi kurudia makosa.
Naombea Mungu asije akatokea kama yale
Yale yapi tena?
si ndugu zetu.
Siwakumbuki.
Refresh.